Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanasema ya kwamba ubaya ubwela sasa hivi unahamia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Niko na shabiki namba 1 wa wekundu wa Msimbazi Simba, mchungaji wa Simba. Kwema?
Mungu ni mwema sana. Tunashukuru Mungu sana kuona siku ya leo.
Mambo anaenda mchungaji?
Mungu anasaidia sana. Yeah.
Bwana, wana Simba sasa hivi ni kama mna imani na timu yenu, lakini mashabiki wengi wanasema safari hii mnakwenda hatua ya fainali na pengine kuchukua kombe la shirikisho. Kwanza kabisa tuanzie hapa mchungaji, umeliona kundi?
Kundi nimeliona, nimeona Constantine, nimemwona Bravo, nimemwona Exford yule wa Tunisia. Pale hamna mtu wa kututisha.
Mchungaji,
Katika timu zote ukiangalia Waarabu hao wawili, ukiwaingiza kwenye timu kama Tripoli ya Libya, Tripoli ya Libya ana nafuu kuliko wale. Na ukiangalia Tripoli ya Libya ni mwaka huu ndio imesajili kuliko hizo timu mbili za Waarabu. Constantine na pamoja na yule jamaa yule ni amewahi kuchukua ubingwa. Lakini sio bora sana. Na sio saizi yetu. Yaani wale wenyewe wana hofu maana wanaenda kukutana na Giant wa barani Afrika na timu namba 7 kwa ubora wa Afrika katika top 10 ya timu bora barani Afrika imo. Mbaya zaidi Simba amewekwa kama poti ya kwanza. Maana yake ni timu kubwa. Wale nani Exodus ameshika nafasi ya pili kama poti namba 2. Sio namba 3 kama ulivyoona Constantine, namba 4 kama Bravo. Kwa hiyo ile kundi ukiangalia kwa asilimia kubwa Simba kama kawaida yake anaenda robo finali. Tena robo finali anaenda kwa kishindo zaidi. Mahesabu ya robo finali ni point 9. Simba Dar es Salaam wanachofanyaga miaka yote, kundi liwe gumu, liwe jepesi, mahesabu yake ni haya. Dar es Salaam kila anayekuja anaacha pointi ngapi? Pointi 3. Anakuwa na pointi 9. Akitoka nje ya nchi anatafuta sare ama ushindi. Ya, ndio maana ikatokea kipindi kile tulipopangwa na National katika kundi moja, sisi tukaongoza kundi, National akawa wa pili. Maana yake nje tulipata ushindi. Kwa hiyo Simba tiketi zake kwamba Dar es Salaam lazima waache 9. Yaani hizo piga ua. Ukiacha 9 akienda nje anatafuta sare. Ikitokea ameshinda sawa, Simba kashaenda robo finali. Ndio mahesabu yake. Ndio maana wakaweka kwamba Simba kiza Dar es Salaam kupoteza mechi ya Dar es Salaam inakuwa ni ngumu sana. Hasa hatua hizi za ligi, kwa sababu ile ni ligi. Hasa ukiangalia wale ambao tunakutana nao katika watu ambao tumecheza nao majiant, hao ni wadogo mno.
kwa maana kwamba hizi timu zote tatu,
Ya, sisi tumecheza na Berkane, tumecheza na Wydad, tumecheza na National, umeona bana, tumecheza na Raja, tumecheza na Kaizer Chiefs, tumecheza na Orlando. Sio umeelewa mpaka hapo. Kwa hiyo unakuta hao tunakutana nao ni wepesi sana. Hakuanza tujazoea sisi, tumezoea wagumu. Huyo mgumu ambaye ni giant wa Afrika akija hapa anaacha pointi 3 National. Huyo namba 2 kwa ubora barani Afrika ambaye ni Wydad, anachaka pointi hapa. Hii ni ligi sio mtoano. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Simba ni ana nafasi kubwa sana ya kwenda robo finali. Na sio kwamba nini ndio kawaida yake ya kwenda robo finali. Kwa hiyo kundi hili naliona ni jepesi mno, sioni ugumu wote. Na kuna kitu ambacho hawajajua. Wale kwanza wana hofu. Ya, tata hofu kukutana na Simba. Kama sisi National wanavyokujaga hapa, tunakuwa na hofu naye. Na wale wana hofu na Simba. Kwamba tunaenda kucheza na Giant, tucheze kwa kumheshimu. Sio mpaka hapo. Kama kwa sababu washajua hivyo wanakuja kucheza kwa kujiheshimu, maana yake sasa Simba Sports Club ndio anapata chance ya kuweza kupata ushindi kwa chance hiyo hiyo hata akiwa ugenini. Wale hawezi kufungwa kucheza na Simba, unajua tukisubaa tu tunafungwa. Na wameona Mwarabu juzi alivyodhalilika mwenzao. Umeona maana ukimwangalia Libya Tripoli, ukimwangalia yule Exford wa Tunisia, ukimwangalia Constantine huyu wa Algeria, yule wa Libya alikuwa mkali zaidi. Maana amesajili mwaka huu, amesajili kuliko hizo timu naweza kuambia mimi hizo mbili.
kwa maana huyo Al Ahli Tripoli amesajili kuliko hao,
Yaani ndio kwamba yeye amesajili sana mwaka huu. Ndio maana baada ya kutolewa walifanya mpaka vurugu. Kwamba inawezekana tumetia hela kwa sababu huyu Mambulumbulu wenyewe sio Mambulumbulu, yeye kasajiliwa kwa bilioni 4 peke yake.
pesa nyingi sana.
Pesa nyingi sana. Ndio unakuta timu kama Tripoli Libya walistahili, waelekeza walikutana na timu bora. Sio leo mpaka hapo. Kwa hiyo ukiangalia kama sisi ingekuwa Libya Tripoli ndio ligi hii ambayo tumepanga kwenye kundi, Simba sasa hivi ingekuwa na pointi 4, kwamba kule pointi 1, hapa Dar es Salaam pointi 3. Simba mpaka hapo. Sasa sababu naweza kupigia ni kwamba wale jamani wepesi sana. Alafu Simba ni mzoefu. Ile neno tu Simba Sports Club from Tanzania tayari wale wanaanza kupoteana.
Mchungaji, ni kama mapema sana unawadharau wapinzani.
Sio maana wadharau. Yaani sisi tukicheza na National, narudia tena, tukicheza na National ama Wydad, Sisi tunawaheshimu tukicheza nao hata kwa Mkapa. Maana ni tunajua ni wakubwa. Kwa sababu hizi timu tunazotajia hata kwenye teni bora hawapo. Constantine hayupo, Oxford hayupo. Si tupo na kaka zao. Sio elewa? Wydad, National, sio elewa mwana Mamelodi, Mazembe. Hata yeye Yanga Afrika yenyewe kwenye teni bora haipo. Kwa hiyo sisi tunapozungumzia Simba jamani, msio mnazungumza vitu kwa dharau. Simba ni giant, mtu mkubwa namba 7 barani Afrika. Hakwenda pale kwa bahati mbaya. Ameenda kwa vigezo.
Na tumemwona msemaji wenu bwana anatamba sana safari hii Simba kuwa top amini kwenye pot 1.
Unajua msemaji kwa nini anatamba? Uzoefu.
Unadhani
Hivi nikuulize, hii mechi kwa watu wa Libya jinsi walivyokuwa wameenea. Ule uwanja unavyocheza Libya umeona walikuwa wamejaa mpaka wafanya vurugu. Timu nyepesi nyepesi unafunga hata 6. Lakini Simba uzoefu, ile mechi anaiona kama anacheza na Kagera tu. Anatoa sare Dar es Salaam hapa mtu anakuja tena anaanza kufungwa yeye. Angalia uzoefu huyo. Ukiwa una timu ya wasiwasi ambayo haijazoea mashindano makubwa, ukianza kufungwa wewe unapotea mazima. Simba anaanza kufungwa yeye anatulia, anakuja anasawazisha. Anaongeza, anaongeza. Huo ndio ukubwa. Yaani Simba anacheza kikubwa, ana mbinu za kucheza kikubwa. Sasa kama Simba anacheza kikubwa, tunampa hesabu ya Simba kwenda robo finali. Na robo finali Simba ni kila mwaka anaenda, huu mwaka wa ngapi? Akienda safari itakuwa mwaka wa 7 si. Hata tutashangaa vipi? Sio kitu cha kuzungumzia. Simba ijaji kuanzia nusu. Na nikwambie kwa hesabu ambazo nazoziona. Kwa sababu ukiangalia kwenye kombe la shirikisho giant ambacho sisi tunaweza kututisha ni Zamalek. Yeah. Na ndio maana walipotoka kwenye Super Cup kucheza ile finali na Ahly. Aliulizwa baada ile kuchukua ubingwa, ni nani shirikisho anaweza kusumbua? Akasema ni Simba Sports Club from Tanzania. Akasema huyu ndo anaweza kanisumbua na anajua ugumu wa Simba. Kwa sababu sisi tuna historia. Tumewahi kuwatoa pale Cairo. Yeye akiwa kama bingwa wa Afrika, bingwa wa Egypt na namba 3, klabu bora namba 3 kwa ubora duniani. Bado hujanielewa. Kuna ligi ya mabingwa ya vilabu barani duniani inaitwa mabara. Kipindi kile walikutana na kina AC Milan, walikutana na kina Manchester, yeye akashika nafasi ya ngapi? Ya 3. Sio unaelewa mpaka hapo. Alafu ni bingwa Egypt. Sio unaelewa mpaka hapo. Alafu amechukua ubingwa mfululizo wa Afrika. Lakini Simba akaja akamtoa nyumbani pale pale mwaka 93. Kwa hiyo na wao wana historia, wanajua kwamba huyu tulikutana na Simba shughuli ipo, si nyepesi.
si nyepesi.
Ya. Kwa hiyo kwa ujumla mashindano ni kundi lile tulivyoliangalia, Simba anaenda kucheza robo finali kama ilivyokuwa ada, yani kama ilivyokuwa kawaida yake.
Safari hii mchungaji, Simba kishia robo finali mtakuwa mmefeli kiasi.
Na swala hilo mimi naona alipo.
Hakuna.
Mimi nimekupa picha ya juzi tu kucheza na wale mabwana kuwafunga hapa. Kule sare hapa tumeshinda. Simba zile mechi, Simba ya ligi unavyoiona na kucheza mechi ya kimataifa ni vitu viwili tofauti.
Hii Simba dhidi ya Coastal ni tofauti.
Tofauti. Simba ya ligi na Ibenge ambaye kusema akasema Simba ukiona kwenye ligi usio ukajichanganya. Utakwenda na maji. Ya. Kwa hiyo Simba anapocheza ligi na klabu bingwa ni juzi ameprove hapo. Sasa niambie, kacheza na timu yenye thamani karibu ya bilioni 28. Simba mpaka hapo. Kaitoa. Juzi kakutana na Coast kaenda sare ya 2-2. Unajua maana yake nini? Sisi hapa tunajuana na ligi yetu sisi tunakamiana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi Simba hii mechi na unaweza kushangaa akachukua pointi zote ugenini. Simba hii nakwambia. Sio swala la kushangaa kabisa. Mimi niulize mechi ya tarehe 19. Swala hili lishapita.
Hamna wasiwasi wana Simba.
Ya. Niambie tarehe 19. Labda ndio vitu vya kuzungumza.
Tarehe 19 ulisema zile pointi mbili mnaenda kuzichukua.
Wanachukua sababu nimewatengenezea pambio Yanga Afrika. Nimewatengenezea pambio yao.
Ehe. Tu.
Yeye wataimba tu safari hii.
Ehe.
Tarehe 19 nimewatengenezea pambio yao, wataimba kwa kupokezana.
Ehe.
Yanga Afrika. Na wanajua. Juzi wamesema mchungaji unatutisha, sio kama nawatisha. Ni kwamba wataimba hiyo pambio kwa kupokezana. Hiyo ni lazima wataimba.
Unaweza kutupa kidogo mchungaji?
Hiyo pambio wataimba tu. Mimi nakwambia wataimba tu tarehe 19. Na baada ya ile mechi kutoka, unajua watu wanasema kwamba mimi na tabia ya kutoa risiti na kupewa risiti. Kwamba namaliza maneno. Ukimaliza maneno unapewa nini? Unapewa risiti. Mimi tarehe 19 ninachokiona mimi. Msikize maneno yangu. Ninachokiona mimi tarehe 19, Yanga wataimba pambio kwa kupokezana. Hatujajua hiyo pambio jinsi watakavyoimba.
Wataimba kwa note ni namba 1 au namba 2 au namba 3. Lakini wataimba kwa kupoteza, kwa kupokezana tarehe 19 Yanga Afrika.
Ukikutana na shabiki wa Young Africans anakuambia we huogopi. Ilianza kipigo cha goli 5, kikaja goli 2, kikaja goli 1. Wanasema bado huogopi.
Ujue watu hawajajua. Majira yanabadilika na vipindi waka vinabadilika. Trip hii tunavyokuja, ndio maana tumesema tumewaandalia pambio. Yaani wao hawajawahi kuandaliwa pambio wakaimba. Safari hii wanaenda kuimba. Kuna vitu ambavyo tumeseti na sisi. Si umeona bwana? Kwa hiyo ambavyo watakutana navyo tarehe 19. Kwa hiyo tarehe 19 Yanga Afrika wasije na matokeo. Wakija na matokeo ndio ile itasababisha watu wengine wazimie uwanjani. Waje wakijua kwamba wanaenda kukutana na timu namba bora. Unajua watu wanajua. Unapozungumza Afrika wanaenda kukutana na timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Anacheza ligi ya Tanzania lakini anaenda kukutana na timu namba 7 ya ubora barani Afrika. Sasa watu wa Yanga kuambia hivi bado wao wana claim. Tulivyowafunga 5, tulivyowafunga namba 1, sio tarehe 19 hiyo kwao hiyo wataisia kwenye bomba. Tarehe 19 tunaochukua point 3. Kwanza watalipia zile pointi 2 zilizopotea zile KMC wanaenda kuzilipa Yanga. Alafu tutabaki na pointi.
Hivi mchungaji, kwa nini Young Africans analipa zile pointi na si Coastal Union wenyewe?
Unajua sisi tunasema hivi kwa sababu tuna mengi tunajua. Ndio maana tunasema wataenda kulipa hizo pointi 2. Hatujasema 3, pointi 2. Hii moja itabaki kama ziada. Hiyo tarehe 19.
Young Africans anatakiwa kuzilipa.
Yanga lazima alipe 2.
Kwani alizichukua?
Moja atajua amechukua, hakuchukua ile malipo hizi 2. Hii moja itabaki kama ndio ushindi wa Yanga Afrika, lakini zile 2 lazima alipe. Ya, ndio tumejipanga hivyo. Na sio kwamba Yanga naogopesha kwa sababu wengine washaanza kuwa na wasiwasi na mimi. Eti wao usitishe mbona tumewakufunga 5 kwambia hivi sio tarehe 19. Safari hii tunakuja kivingine. Ya. Kwa hiyo watu wa Yanga Afrika wajiandae kwamba tarehe 19 wanaenda kukutana na pambio ambao wataimba kwa kupokezana. Hilo ndo walielewa hilo mpaka sasa hivi Yanga Afrika ya.
Bwana, wapinzani wenu bwana nao pia makundi bwana, tuzungumzie kidogo hapa. Wanasema wenyewe kwamba wameingia kwenye mfumo, kwa maana timu ambazo wamepangwa nazo walimtamani sana Mamelodi Sundowns, lakini wanasema kamkimbia. Unaona nafasi ya Young Africans kupenya hapa na kuingia pamoja pemi robo finali au hata nusu finali, pengine finali pia,
Yanga ilicheza na Belouizdad, Yanga ilicheza na Mamelodi, Yanga yenye spidi, Yanga anayokimbiza, sio Yanga hii tunayoiona mwaka huu. Narudia tena, Yanga ile ya kina Morocco, Yanga ile ya kina Mayele, sio Yanga tunayoiona leo. Kuna mabadiliko makubwa sana.
kwa maana ya kwamba hii ya Gamondi.